Naam, mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, ni wakati mwingine wa sehemu ya pili ya kahawa au chai. Tumepata kahawa kidogo na chai kidogo. Unajua hii asubuhi lazima kidogo uchangamke changamke, mwili uchangamke. Kwa hiyo tupo katika sehemu ya pili, na sehemu ya pili ya kahawa au chai huwa tuna kuwa na majadiliano, kuwa na mada moja alafu tunajadiliana. Na leo nina wageni wangu ambao nimewakaribisha hapa studio ili tuweze kuongea mawili matatu juu ya yale ambayo aidha yanatugusa kwa namna moja au nyingine. Na kwa kuwakaribisha tu wageni hao, kwanza nina ndugu Enos Salema ambaye ni meneja masoko wa Forever Living. Alafu pia ninaye Revocatus Ibrahim ambaye pia yeye ni mmoja wa meneja katika kampuni hii. Na niwakaribishe tu Mr. Enos, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Ndiyo.
Nashukuru sana.
Bwana Revocatus, karibu sana.
Asante kwa nafasi bwana.
Asante. Hapa ndio television Tumaini.
Wow.
Jisikieni mpo nyumbani.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Ndiyo. Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa television Tumaini, na mada yetu ya leo ambayo itachukua nafasi kubwa ni ile mada ambayo inasema umuhimu wa virutubisho vya mwili na ajira ya ziada. Sasa inakuwaje? Hapo ndio tutakapopata ufafanuzi kutoka kwa hao wageni wetu. Labda kwa kuanza tu, ndugu Enos Salema, Forever Living hii ni kitu gani hasa?
Yeah. Okay, nashukuru sana. Mimi nashukuru sana kwanza kwa nafasi, na mimi Forever Living Products nikisema niongelee, naweza nikasema ni fursa ambayo inaenda kugusa maisha ya watu wengi sana. Ni kampuni kubwa sana ambayo imeanzia Marekani, lakini sasa hivi imeshasambaa zaidi ya nchi 165 duniani, na Tanzania ilianza rasmi kabisa hapa mwaka 2007 ndio ambako tulifungua kabisa ofisi rasmi. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa tunasherehekea miaka 15 ya Forever Living Products hapa Tanzania. Na Forever Living Products, wengine ukilisikia hilo jina unaweza ukasema hivi inamaanisha nini yani? Mbona mnaongelea mambo ya kuishi milele?
Yeah, maana kusema forever living.
Inakuwaje?
Ehe.
Lakini Forever Living Products inamaanisha ya kwamba ni kampuni ambayo inatengeneza bidhaa ambazo zitaendelea kuwepo milele kwa sababu zinagusa mifumo ya mwili wa binadamu ambao kila siku tunauhitaji kwenye hayo maeneo. Kwa wao wamebobea kwenye kutengeneza bidhaa za asili ambazo zinagusa afya, zinagusa muonekano, na katika kutengeneza hizo bidhaa humo ndani yake pia wanatoa nafasi ya watu kuweza kuwa mawakala wa kampuni. Na tunashukuru kwa kweli mpaka sasa hivi tuna watu wengi sana ambao kwa kupitia kampuni ya Forever wameweza kupiga hatua kwenye upande wa afya na kuna wengine pia kwenye upande wa uchumi pia vile vile.
Naam, na kwa upande wa uchumi pia. Ndivyo anavyosema ndugu yetu hapa Enos Salema.
Yes.
Sasa umeelezea kwamba nyinyi mpo hapa Tanzania na jinsi tu kwa lafuzi zenu na nini inaonekana ni Watanzania.
Yes. Ehe.
Nitaka niwaulize kwamba hii kampuni imesajiliwa hapa Tanzania au la, lakini pia nyinyi ni huduma zenu mnatoa wapi? Mnatoa eneo hii nchi ya Tanzania au mnakwenda nje hapo?
Okay, asante sana. Yes, tumesajiliwa Tanzania kabisa katika nyanja zote na taasisi zote za serikali wanatutambua vizuri sana. Na actually nakumbuka mwaka 2000 na kama sikosei 16 hivi tulipata paka tuzo mojawapo ya walipaji kodi wakubwa wazuri. Kwa hiyo naamini kabisa tupo hapa kihalali kabisa 100%. Na tunatoa huduma Tanzania, lakini kwa sababu ni kampuni ya kimataifa, inawezekana unaishi Tanzania lakini ukatamani kupeleka huduma yako nje ya Tanzania, pia inawezekana. Lakini Tanzania hapa tuna nguzo yetu kuu kabisa.
Naam. Na jambo jingine ambalo ningependa kujua au mtazamaji angependa kujua, leo tunazungumzia juu ya umuhimu wa virutubisho katika mwili wa binadamu, lakini pia kuna kitu pale kimeongezeka, ajira ya ziada. Hii ina maana gani hasa kwamba Kuna kwanza, nyinyi ni madaktari au namna gani, au sasa ndio mmeamua kutoa ajira kwa sijui vijana sijui wanawake? Maana siku hizi kuna mambo mengi. Wewe ufafanuzi kidogo hapo.
Asante sana, asante sana. Unajua tumegusia hayo maeneo yote mawili, umuhimu wa virutubisho, kwa sababu unajua kwenye maisha kama mtu unatamani kupiga hatua kwenye maisha, unatamani kuishi maisha ambayo ya furaha, ni lazima uwe na afya.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi tunaona kuna changamoto kubwa sana kwenye afya zetu kutokana na mifumo ya maisha, kutokana na vitu tunavyokula na vitu ambavyo hatuli pia vile vile. Kwa hiyo inapelekea kuwa kuna umuhimu mkubwa mno wa kujazilizia. Ndio maana inakuja hapo umuhimu wa kutumia virutubisho, na baadaye nitamkaribisha hapa mwenzangu Revo atatoa somo zuri sana ambalo watu wengi sana hawalifahamu, na ndio maana wanajikuta wanaathirika kiafya bila wao kufahamu. Lakini pia tumeongelea ajira katika muda wako wa ziada. Unajua, ili kweli mtu uweze kuishi maisha ambayo yamegusa nyanja nyingi au yana ukamilifu katika maeneo mengi. Nasema maeneo mengi maana kila mtu kuna maana tofauti. Lazima utagusa afya, lakini lazima pia utagusa nini? Kipato. Kwa hiyo sisi pia tunatoa nafasi kwa watu wote ambao wanatamani kuanzisha biashara katika muda wao wa ziada bila ya kujali taaluma. Mimi taaluma yangu mimi ni computer scientist, nilisoma computer science. Kwa hiyo sio daktari na wala hata sikusomea masomo ya biashara. Na nafurahi ipo hivyo. Naamini ningekuwa labda nimesomea masomo ya biashara, labda kuna mtu angesema, ah, bwana Enos wewe kwa sababu umeshasomea hicho kitu. Labda ningekuwa daktari, labda kuna mtu angesema, ah, bwana Enos wewe ni rahisi kuongelea neno afya kwa sababu ni daktari. Lakini sisi tunawapa watu mafunzo ya namna gani wanaweza wakatoa elimu ya afya kwa kupitia lishe, lakini pia tunawapa mwongozo, tunawapa na uwezo wa kuweza kuanzisha biashara katika muda wao wa ziada.
Kumbe hivi virutubisho sio dawa.
Hapana, sio dawa, ni lishe, ni chakula. Ni kama vile tu ukasema leo bwana, mimi nachukua muogo, nachukua nanasi, naziponda ponda, nazisaga, nazitengeneza katika mfumo wa unga, itakuwa ni lishe yangu asubuhi, naichanganya na maji na kunywa, pale umetengeneza nini? Kirutubisho. Kwa sisi tuna dili na kusambaza virutubisho vinavyotengenezwa katika njia ya uasili kabisa.
Na maswali mengi hapa kichwani.
Karibu sana.
Lakini basi hebu tuende kwenye hivyo kwanza, tuanze na hiyo virutubisho kwanza, tupate ufafanuzi kwenye virutubisho. Kwa sababu mtazamaji anaposikiliza jambo hilo na kwamba inasaidia, unasema katika mwili wa binadamu.
Yes.
Inasaidia katika mambo gani? Maana watu sasa hivi wana changamoto ya miili yao. Labda dokezo kwanza hapo kwamba simu gani ambao kwa mfano sasa hivi tuna mambo mengi, watu wanahangaika na magonjwa mengi na shida nyingi za mwili. Hivyo virutubisho vyenu vya Forever Living vinagusa katika hasa maeneo gani hasa kwa shida za Watanzania ambao tunazijua?
Okay. Kitaalamu nashukuru kuwa sehemu ya Tumaini Radio na TV. Wanasema kitaalamu sisi binadamu hatujaumbwa tuumwe. Tunaumwa tu pale kinga za mwili zinapokuwa ziko chini. Na kwa nini zinakuwa chini? Vitu vikubwa viwili, nutritional gap na sumu kuwa nyingi ndani ya mwili. Tunapokuwa na nutritional gap, maana yake unaanza asubuhi unavyokula, unavyokunywa mpaka jioni.
Yaani nutrition maana yake ndio hivyo virutubisho.
Yeah, virutubisho.
Gap hiyo ni kama ombwe au kwa Kiswahili
Yaani gap ni kama vile mapungufu
Kuna mapungufu. Yaani kuna mapungufu
mapungufu.
kwenye lishe.
kwenye lishe zetu na kuna taka mwili nyingi.
Sawa. Sawa. Mpenzi mtazamaji, usihangaike hapo, utapata kwa uhakika kabisa. Kuna maneno mengi ya Kiingereza yanaingia ingia, lakini utayapata kwa Kiswahili.
Kabisa.
Tuendelee.
Yes, sasa mfano unakula chips na mishikaki. Pale kuna misi mboga za majani. Kuna misi baadhi ya vitu. Lakini hata tukiangalia mboga za majani tunaziangalia kwamba zinalimwaje, mbolea za kisasa zikoje. Kwa hiyo hiyo yote inakuja kusababisha nutritional gap au lishe pungufu ndani ya mwili.
Okay. Yeah.
Lakini hiyo ni ya kwanza. Cha pili ni sumu nyingi kuwa ndani ya miili. Kwa sababu tangu asubuhi unapoamka hata unaposwaki ile dawa yetu ya meno mara nyingi inakuwa na fluoride. Kwa hiyo kuna sumu inaingia wewe unakuwa hujui.
Ndio.
Na wataalamu wameandika pale don't swallow, lakini mtu anaswaki haraka haraka inaingia. Hiyo ni sumu namba moja tunaianza asubuhi bila kujua. Tunapotoka pale tukaenda kwenye chai. Mfano mtu amekunywa chai ya maziwa, unakuta ng'ombe amepigwa jana sindano na amekunywa leo muda huu. Kwa hiyo kuna sumu pia inaingia. Lakini pia kabla sijaenda hivyo, nirudi nyuma kidogo. Kitaalamu wanakwambia Ule kulingana na blood group yako ya damu. Usipokula kulingana na group lako la damu ni kama vile unaendesha gari ndogo, badala ya kuwekea petroli mtu anakuwekea diesel. Gari itazima. Lakini kibinadamu hatuzimi.
Hapo hapo kwanza. Bwana kula kutokana na grupu lako la damu. Kwanza kama ulijui, unatakiwa uende ukajua grupu lako la damu.
Na wengi hawalijui.
Mimi hapa grupu B positive.
Nitakuongelea.
Kama mimi wewe. B positive mwenzako.
Nitakuongelea. Sasa wanasema duniani tuna magrupu ya aina nne. Tuna O ambayo ni asilimia 45 ya dunia, ndio kubwa kuliko zote. Alafu ndogo kuliko zote ni AB ambayo ni asilimia 5. Kwa hiyo ukila tofauti na grupu lako la damu, mwili unapokea vitu ambavyo sio. Kwa hiyo mwili unajitengenezea sumu pia automatic. Kama ambavyo umeweka diesel kwenye gari ya petroli.
Ya petroli.
Sasa mwili unapokuwa hivyo, maana yake baada ya cells kuzalika kwa kasi zina shrink. Zikishakuwa ziko kwenye shrink, kwa sababu nasema tuko watoto mpaka age of 40 cells zinazalika kwa kasi kuliko zinazokufa. Tukifika age of 40 kwenda juu, cells zinakufa kwa kasi kuliko zinazozalika. Ndio maana tunashauri lishe gani mtu hata akifika age of 40, hata before ale kuhakikisha yuko salama. Sasa tunasema why zinakufa? Ndio vitu hivyo viwili, sumu na lishe ambayo sio sahihi. Sasa tunapotokea kwenye kula hivyo, ndio maana tunarudi kwenye supplementation. Kwa sababu magonjwa mfano wanasema non communicable diseases, yaani magonjwa ambayo hayaambukiziki ndio yanayoondoa watu wengi duniani leo. Tukiangalia ugonjwa wa kwanza kidunia, wanasema ugonjwa wa moyo. Kila baada ya sekunde 38 kidunia, wataalamu wanasema anakufa mtu mmoja wa moyo. Lakini moyo huambukizwi na mtu. Ya ugonjwa wa pili ni sisi wa baba, tezi dume, prostate. Yes. Sasa hivi zamani tulikuwa tunakutana na watu wa age of 40, lakini now tunakutana na watu wa age chini ya 40 na bado wanapata shida. Na dalili za tezi dume kwa ufupi sana ni mtu anakuwa anashindwa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Hizo ni dalili za mwanzo. Ukienda bafuni unakuta mtu anashika ukuta, anashika mgongo kukojoa, hizo ni dalili za tezi dume. Anakuwa kukojoa tukiwa wadogo. Ulikuwa unakojoa mkojo unaenda mbali, lakini saa hizi unarudi kwenye miguu hapa kwenye viatu. Jua hizo, yes, dalili za tezi dume.
Unadondokea hapo.
Kwa hiyo hapo sio ugonjwa exactly, ila ni lishe ambayo tunaimiss ili kile kitezi dume kinani.
Kiondo.
Huo ndio ugonjwa wa pili duniani ambao unaondoa watu wengi. Ingawa sisi wa baba ni wasiri, hata kwa wamama mara nyingi tunawaficha, lakini ni ugonjwa hatari sana. Na huo huambukizwi na mtu yeyote, unapata mwenyewe. Tukienda ugonjwa unaofuata kwa haraka haraka, tunaenda sukari, tunaenda pressure, cancer, stroke, vidonda vya tumbo, mtu kuumwa kichwa. Hivyo vitu vyote unavipata mwenyewe, hauambukizwi na mtu yote. Na ndio watu wanahangaika leo mahospitalini kupambana na hayo magonjwa. Mtu unakuta anaumwa miguu na mgongo, kumbe ni vitu vichache alivyokula tofauti na blood group yake ya damu, then vikatokea kwenda kule. Na mbaya zaidi kwenye hayo magonjwa, lishe zetu zinatufanya tunakuwa wanene, tunaongezeka vitambi. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni makubwa mno sana.
Mimi bado sijakuwa mnene, si ndio?
Sasa kapo kapo tutakushauri vizuri. Kapo kapo. Kwa hiyo nikirudi nyuma kidogo, tukiangalia kwa ufupi sana kwenye blood groups, nikianza na ile ya asilimia kubwa, group O.
Ndio. Ndio.
O ni watu by nature wana roho nzuri sana. Lakini tunasemaga ni watata mno, maskini jeuri. Humbabaishi na kitu chochote kile. Ana hela au hana hela, hutambabaisha.
Oh, wow.
O. Yes. Ukampa hata lift kwenye gari, akifika sehemu ukamzingua anashuka. Hata jali. Hata ana nauli, ana nauli, hata jali.
Sasa nitaulizia hapa wafanyakazi wenzangu wenye group O.
Yes. Ni watu ambao
Sasa hivi ukiona mtu mtata tu kwanza unaangalia blood group yake.
by nature ni wabishi, by nature sio rahisi kukubali kitu. Yes, ni watu ambao wanajipenda sana, they are expensive, wanapenda kitu kimoja lakini cha maana. Kama ni TV au ni gari, anapenda kitu hiki au simu yake utakuta ni kubwa. Ni watu wana hasira kali kidogo. Ndani ya nyumba ugomvi wao kuuamua ni kazi. Why? Ndo maana mtu wa group O akimwacha mwanamume au akamwacha mwanamke, kurudi huwa sio rahisi sana, mpaka wanaowasuluhisha wajue blood groups. Hizi tabia nazoziongea ni general, lakini zinaweza kuwa affected na mazingira kidogo, lakini nature ya damu iko vile vile. Ni watu, yes, ni watu by nature wana asidi sana nyingi tumboni.
Twende kwa haraka kidogo sababu muda haupo upande wetu.
Kwa hiyo ni rahisi kupata vidonda vya tumbo, kiungulia, kuvimbiwa, gesi inawapata watu wa O. Magonjwa yao mostly ni tunasemaga wanapata sana athletes kupata ile ganzi. Miguu unakuta anapata kizunguzungu mostly. Lakini Tunasema vyakula ambavyo hawapaswi kula, nadhani labda watakaonicheki WhatsApp au kwa kunipigia vyovyote nitawapa in details vizuri ili kufupisha kwa sababu ya muda wetu.
Tawatumia ile
Unaweza kutaja vichache?
Hawapaswi kula sana vyakula vyenye citric acid kwa sababu by nature wana acid ya kutosha.
Venye acid.
Venye acid nyingi.
Yeah, acid. Mfano machungwa, limau. Mfano kipindi cha corona watu walipata matatizo makubwa sana, walikula sana watu wa group O limau iliwaathiri baada ya muda. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana nao sana kwa sote. Kuna vyakula ambavyo ingebidi watu wa group O waruke ile limau au ndimu. Lakini tuli nani. Nikienda kwa haraka kidogo, tukienda group B. B ni waongeaji by nature. Ni tunawakuta kwenye ma MC, mapasta.
Labda ungefocus kwenye lishe zaidi. Hizo tabia nyingine tunaweza tukawatumia, Ongelea tu B kwenye lishe zaidi.
Lishe zaidi. Tuna okay. Kwenye lishe group B hawapaswi kula vyakula angalau vyakula aina nne. B anapokula amekula kuku automatic ananenepa sana.
Tumekatazwa.
Kwa hiyo kuku tupunguze punguze.
Punguze kidogo. Tena ambaye saizi ni wa kisasa zaidi. Kwa hiyo kuna nutritional gap tunapata pale.
Aha.
Yes, nyanya kwa group B, korosho na karanga pia huwa sio nzuri sana. Jini zake na grupu lake havikopi kabisa. Lakini hapo sitize sana naenda A. A ni watu by nature wana roho nzuri sana. Ni watu wapole, wako down. Hata ndani ya nyumba ukikuta A amemuoa O, A wanahisi wamemroga, kumbe hapana. Ni mpole by nature. Wanasemaga wamepewa limbwata lakini hamna. Ni by nature ni ya kwao. Ila kitu kidogo kinawaumiza mno kichwa. Ni watu wanapenda sehemu za utulivu. By nature ni wako hivyo. Ni watu ambao by nature wana asidi ndogo sana tumboni. Kwa hiyo ni watu ambao tunawakuta kwenye kupata shida ya constipation, shida ya choo sana. Na ni watu wasili mno, wacha Mungu. Yes, wacha Mungu. Kwa hiyo naona muda ni mdogo, lakini vitu ni vingi sana.
Sawa. Vyote hivyo utaelezea. Na okay, nitaenda kufuatilia, sina uhakika sana mke wangu ana grupu gani. Nitaenda kufuatilia kwamba ni grupu gani kusudi tuweze kuenenda vizuri.
Mjue namna ya kubalance hapo.
Basi mpenzi mtazamaji, hayo yote unaweza ukajiuliza uliza, na kama upo nyumbani unafuatilia kipindi hiki Kahawa au Chai sehemu ya pili, utaenda kufuatilia mambo haya ya virutubisho, na wataalamu wangu hapo wanaelezea vizuri sana, na baada ya muda tutarudi tena hapa kuendelea. Ametaja magrupu O, amekwenda grupu B, amekwenda grupu A. Kama kuna grupu jingine basi atamalizia. Turudi studio kupata kidogo ujumbe, alafu tutarejea hapa. Usiondoke.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Instruments.
Tanzania, usiishi kwa mazoea, ishi kwa historia. Historia hiyo utaipata kupitia kipindi cha Historia Yetu kupitia Tumaini TV kwenye kisimbuzi cha Azam nambari 470 kila siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku na marudio siku ya Jumanne saa 1 siku.
McLeod left, Mr. Julius Nyerere and the Governor Sir Richard Turnbull, after the announcement that Tanganyika would have full internal self-government next May and full independence next December the 28th.
Mpenzi mtazamaji wa television Tumaini, tunarudi tena katika kipindi chetu cha Kahawa Chai na tayari ndugu yetu hapa Revo au Revocatus, tunapenda kumuita Revo kwa sababu mambo ni rahisi hata wewe kushika hilo jina. Kwa hiyo alikuwa anaelezea kuhusu magrupu na virutubisho ambavyo vinatakiwa au vinatakiwa kuepukwa. Basi naomba uendelee na grupu hasa AB, hatujasikia AB.
Ya, tumeshakula chakula cha kiroho kwa sababu tuko Radio Tumaini. Sasa tunakula chakula cha kimwili wanasema.
Ndio.
Ya, tukienda grupu la AB, AB by nature ni watu wakiwa wadogo wanakuwaga ni magenius, wana akili nyingi. Mtoto usipomuelewa unaweza kumchapa sana, kumbe uwezo wake ni mkubwa hata kuliko wa mzazi. By nature ni watu ambao akiwa amelalia sana kwenye B, kwa sababu tunasemaga hawaeleweki. Anagusa tabia za A, anagusa za B. Kwa hiyo akiwa amegusa sehemu hizo, mnaweza mkaseta appointment na asitokee na bado asijali. Yaani anaona it's okay. Akiwa amegusa sana kwenye B, akiwa amegusa kwenye A ni wataratibu, lazima tuseme anakuwepo. Kwa sababu A by nature ni waaminifu mno, hata kwenye ndoa, hata even finances. Ukimpa hela zako mtu wa A ziko salama kwa 100%.
Na
Sasa tukirudi kwenye lishe, tunasema hao AB ni watu ambao wanakuwa pia wana experience shida ya constipation kwa sababu anagusa kwenye A mostly, kwa sababu ana acid ndogo tumboni.
ndo
Yes, ni watu ambao wanapenda confirmation pia tunasema. Ukimwagiza dukani anapenda arudie, hivi ulisema ni hichi, lakini alikuwa anajua. That's their nature.
Anataka usahihi wa kitu.
Sasa yes, kwa ufupi sana, kwa sababu ni elimu pana zaidi, tunabidi watu wajitambue kuhusu blood groups.
Wamenyooka.
Zitaenda na tabia na lishe. Sasa akiwa anakula kiusahihi kulingana na group yake ya damu, kinga ya mwili automatic inakuwa iko juu. Kwa hiyo ugonjwa wote uliko ndani unakuwa uko weak, kwa sababu mwili ataulisha kiusahihi, maana yake utatoka kwenye mfumo wa acidic form kwenda kwenye alkaline form. Kwa hiyo naturally kinga za mwili zikishakuwa juu, ugonjwa wote ambao sio ambukizi unapotea. Mfano watu wanahangaika sana, naona kama mheshimiwa pia umevaa miwani leo. Kuna lishe yake, tutawapa elimu na bado tutapata solution ya uhakika. Labda nimrudishe Mheshimiwa Enos nione kama anaweza kugusia lishe na virutubisho kwa ufupi sana, ili aweze kuwind up kwenye.
Naam.
Yes.
Ndugu yangu hapa Enos Salema.
Yeah.
Hapo unaweza ukajazia nini?
Okay. Cha kwanza kabisa, unajua afya ya mwanadamu au mwili wako wa binadamu ili uweze kuwa vizuri ni muhimu ufahamu ya kwamba si kitu kimoja tu. Hapa najua tumeongelea lishe, lakini kuna vitu vingine vya ziada. Lazima upumzike vizuri, masaa 7 mpaka 8 kwa siku ulale, unywe maji ya kutosha. Maji wanasema kwa mwanaume at least usikose lita 3, mdada walau lita 2 na kitu, au kwa uhakika zaidi katika kila kilo 20 ni lita 1 ya maji. Yani hapo tunavyoongelea maji tunajumlisha pia na vimiminika vingine. Kwa kama utakuwa umekunywa juisi na yenyewe pia inachangia pale vile vile. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya pia mazoezi. Na mazoezi watu wengi wanawaza ni kwenda gym kufanya yale mazoezi ya shurba. Mazoezi inaweza kawa ni kutembea, inaweza kawa ni kukimbia kidogo tu.
Jogging kidogo nini?
Vyote hivyo vinachangia kwenye afya yako kuwa vizuri. Lakini mwisho wa siku hakuna yeyote anayejua kesho yake, na hakuna yeyote ambaye anaweza akasema ni kila vizuri, nikifanya mazoezi, nikifanya hiki na hiki, na uhakika sitakuja kupata tatizo lolote lile, kwa sababu zipo sababu nyingine ambazo zinakuwa nje ya uwezo wako. Lakini siku zote zile ambazo ziko nje ya uwezo wako huwaga ni ndogo kuliko zile ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Ndio maana tunaamini ukizingatia hayo, lazima utakuwa umepunguza kwa kiasi kikubwa sana uwezekano wa wewe pia kuingia kwenye majanga ya haya magonjwa ambayo sio ambukizi.
Labda kwa sababu muda unakimbia sana.
Yes.
Sasa hivi virutubisho vina yani huwa mnavitoaje? Yani mna ofisi au inakuwaje?
Yes. Kwa sisi tuna ofisi na sisi bidhaa zetu zote zinatengenezwa kwenye kiwanda cha Forever Living Products.
Kipo wapi?
Kipo Marekani, ambako kiwanda hicho hicho kimoja kina supply nchi zote duniani. Na mimi nilifurahi sana nilivyoona hicho, kwa sababu tumezoea unakuta kuna bidhaa, labda nitoe mfano, labda Panadol, unasikia kuna Panadol ya Kenya, kuna Panadol ya Uingereza, viwanda tofauti tofauti ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Mwingine akienda pharmacy anasema naomba ya Uingereza. Kwa wao Forever waliamua uzalishaji wote ufanyike sehemu moja, ili popote utakapoenda duniani ukikutana na bidhaa yake basi iwe ndo hiyo hiyo, hakuna nini, hakuna utofauti pale.
Na kwa sababu zinasambaa duniani kote, maanake zinapitia uangalizi mkubwa mno, zinapitia uthibitisho mkubwa mno katika kila nchi hiyo. Kwa hiyo hata Tanzania hapa zinavyoingia, zamani ilikuwa ni TFDA, sasa hivi TBS lazima wazipitishe ili ziweze kufanya nini? Kuweza kuuzwa hapa kwa uhakika. Kwa hiyo kitu Forever inakupatia ni uhakika ya kwamba kama nimeambiwa hii ni vitamin C na ina kiwango kiasi fulani cha vitamin C, ukila kweli utapata hiyo vitamin C katika hicho nini, hicho kiwango.
Haya, viwango utapata katika kiwango hicho hicho ulichoambiwa.
Yes.
Na mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, kwamba kuna namba za simu za hao waheshimiwa zinapita hapo kwenye skrini yako. Kwa hiyo hizo mnaweza mkazichukua, alafu baada ya kipindi mkawapigia au mkatuma message, chochote kile ambacho mnataka kuuliza juu ya yale ambayo wanaongea, basi mnaweza mkapeleka ujumbe kwao. Kwa kifupi sana, ile ajira ile. Kwa kifupi sana maanake muda si hauko upande wetu.
Umekimbia kabisa kabisa
Hii ilikuwa na mtu anaweza kupataje hiyo ajira?
hiyo ajira. Sawa sawa.
Unasema ajira ya ziada, hata mtu anafanya kazi mahali fulani pia na hii anaweza kafanya. Kwa kifupi sana.
Kabisa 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 kabisa. Yes. Unajua kwenye biashara kuna mambo makubwa mawili. Aidha nizalishe kitu fulani au niuze kile ambacho kimeshazalishwa au nisambaze. Kwa hiyo sisi tunatoa nafasi ya watu kuweza kuwa wasambazaji au kuwa mawakala wa hizi bidhaa. Sasa uwakala wetu ama usambazaji wetu unafanyika katika mfumo ambao unamrahisishia sana mtu kuweza kufanya katika muda wake wa ziada. Kwa mfano mimi miaka mingi sasa, lakini 2007 ndo nilianza rasmi kuwa na hii kampuni 2007. Wakati huo niko mwanafunzi chuo kikuu, ndo namaliza masomo, niko mwaka wa mwisho nikawa nasoma, lakini pia nafanya biashara hii katika muda wa ziada. Nikatoka hapo nikaingia kwenye ajira. Nimeajiriwa lakini nafanya biashara katika muda wangu wa ziada. Kila siku nilikuwa naitengea masaa mawili. Nikafanya hivyo, baada ya kama miezi 9 hivi biashara ikawa inanilipa sana zaidi ya mshahara wangu. Kwa hiyo nikaacha ajira, nikaingia kwenye biashara moja kwa moja. Na sio kwamba namwambia kila mtu aache ajira yake, ila nataka uone nguvu ambayo ipo kwenye kuweka sali moja kwa siku, masaa mawili kwa siku ambao labda ungeyatumia kwenye foleni au ungeyatumia kuangalia TV, unaweka pale and then yanakusaidia kutengeneza kipato kingine tena juu ya kile ambacho unakitengeneza. Kwa sisi unapokuja kufanya kazi na sisi, cha kwanza tutakupa elimu juu ya bidhaa ambazo utakuwa unafanya nazo biashara. Cha pili tutakupa elimu ya masoko, namna gani unaweza ukaanza kuzitangaza bidhaa zako ili wewe uweze kupata nini? Kupata wateja. Na sasa hivi tunashukuru kwa kweli teknolojia inatusaidia sana. Kwa kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kutoa nafasi kwa vijana wengi mno. Wengine wamejiajiri kwa 100%. Tuna wanafunzi wanasoma vyuo vikuu wanajisomesha wenyewe kwa kupitia hii biashara. Kuna ambao mpaka wanasaidia familia zao kwa kupitia hii biashara. Kwa nini? Kwa sababu ni mfumo ambao unaufanya katika muda unaotaka wewe, lakini pia kuna mafunzo, kuna mwongozo unayopata kutoka kwa watu ambao wameshafanya na wakaweza kupiga nini? Wakaweza kupiga hatua. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni mfumo wa biashara ambao kwa mtu yoyote yule ambaye anatamani kuongeza mkondo wa kipato kwenye maisha yake, inawezekana sasa hivi una changamoto za kipato au hauna, lakini upo tayari kuongeza mkondo mwingine wa kipato, basi tutakuonyesha namna gani unaweza ukatoa sali moja kwa siku na ukaweza kutengeneza kipato kizuri tu katika muda wako wa ziada. Yeah.
Haya, habari njema hiyo. Mtazamaji wa televisheni Tumaini, hayo yote nakujia kutoka hapa televisheni Tumaini, na kipindi chetu leo tunatembelewa na wageni kutoka Forever, na ndio hivyo tunafikia mwisho hivyo. Na mada yetu kubwa ndio hiyo, umuhimu wa virutubisho katika mwili, lakini pia na ajira ziada. Hapo unaweza kuongeza kidogo ndugu yetu hapo Levo.
Okay, yeah, mimi binafsi Forever imenisaidia sana kwa sababu nikiwa chuo nilikuwa kidogo tayari na familia. Kwa hiyo niliweza kuifanya kwa muda wa ziada nikajilipia ada.
Ulibarikiwa mapema kidogo.
Yes. Nikajilipia ada lakini pia na kuweza kulea familia. Na wakati nafanya hiyo nilikuwa naifanya muda wangu wa ziada. Unajua hizi virutubisho vyetu pia ni vizuri. Muda mwingine mimi nilikuwa natumia muda mdogo sana class, lakini kwa sana natumia zile supplements, mfano kama mafuta yetu ya samaki ya Forever Living. Inaitwa Arctic Sea. That's the best product for brain, cognitive. Uwezo wa macho, vision. Kwa hiyo uwezo wa kung'ang'amua vitu unakuwa ni mkubwa tofauti na wale ambao hawatumii moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia ku catch up kwenye masomo na catch up kwenye biashara ili nikaweza kusoma. Lakini namshukuru Mungu mimi kuweza kuvaa joho.
Kugraduate kuvaa kofia, kwa sababu niliona watu wengi wana graduate kwa kupiga picha kubwa, kuvaa majoho na makofia, lakini ukiwaangalia baada ya hapo mfukoni wako empty kweli. Sasa mimi wakati tuna graduate nilikuwa nanunua gari yangu ya kwanza, nilisema no matter ni mbovu kiasi gani, lakini nisiweze kukaa sehemu ya kituoni kusubiria daladala au mvua ikinyesha nisishindwe kutoka. My first car nilinunua wakati namaliza chuo kikuu. That was my gift. Yeah.
Ah, hongera sana.
Na nakumbuka wakati naanza kuifanya hii biashara, wife alikuwa ni mtu namba moja kunikatisha tamaa. Akasema tunasoma tu tuajiriwe, alafu napambana na vitu ambavyo sivielewi. Nakumbuka nilikuwa nampelekea baadhi ya supplements anaziweka chini ya kitanda kwamba alikuwa hajajua value. But now ndo mtu wa kwanza ananiamsha bwana, yeah, 1 2 3. Na alikuja
Na bila shaka group lake umeshajua.
group A, wako na tahadhari sana.
Group.
Group A, yes.
Na wapole au sio?
Mimi nikikaa na mtu kwa muda kidogo naweza nikadetermine group lake tukiinteract.
Ndio.
Naweza kujua huyu atakuwa group fulani. Ingawa kuconfirm kabisa huwa naambia akapime kwenye hospitali au maabara, akipata hiyo ili tunamsaidia kwa uhakika. Kwa sababu supplements zetu hazidanganyi. Unajua za kwetu ziko kwenye vipimo maalum. Tunasema dawa za kienyeji ni nzuri za mitishamba, lakini hazina kile kiwango sahihi cha mtu kumwingia kwenye mwili kikawa salama.
Lakini kuna kitu kimoja hapa nitaka kusahau kwamba lakini watu wakiangalia hizo product wanaona kama bei kubwa sana.
Ndio.
Watanzania wanaona kama wanashindwa kuweza kupata bidhaa hizo kwa sababu ya gharama.
Okay. Dunia ya leo ilivyo, ukiona kitu cha gharama kidogo ndo chenye uhakika. Kwa leo dunia tulionayo. Kwa hiyo kama mtu anaangalia thamani yake ni kubwa kiasi gani, ndio maana mtu anaweza kuwa ana hela ya Vitz hata 10 magari au IST, lakini akaenda kutafuta range. Why atafute range? Comfortability. Kwa hiyo hizi bidhaa zetu ni kwamba ukiziangalia kwa jicho lingine utaona ni gharama, lakini sio gharama kwa sababu ya kile kinachokuwa delivered. Kwa sababu mtu anaenda hospitali ya kwanza unakuta hapati solution anayoitaka, anaenda hospitali ya pili hapati solution anayoitaka. Lakini natolea mfano tu hapo kwamba hiyo yote anatafuta uhakika au anatafuta kupona. Sasa anapokuja kwetu maana yake anapata solution ya uhakika ya moja kwa moja ya alishe ale nini kiusahihi kuhakikisha anakuwa salama. Kwa sababu anasema futuristic doctors will never advise again on how to use medications, but they will be advising on how people should eat, drink, sleep. Ndio maana wanasema chakula bora ni dawa. Yes.
Na nikisema nichangie hapo kidogo pia, unajua kuna vitu viwili, kuna bei na kuna gharama. Bei na gharama kwa maana ya kwamba bei ni ile namba inaonekana pale, lakini gharama unaihusisha sasa na thamani ya kile kitu, kwamba hivi hiki kitu kinatakiwa kiuzwe bei hii. Kwa hiyo mimi nikiangalia bidhaa za Forever zinauzwa chini ya bei inayotakiwa, yaani kwa thamani yake zitakiwa ziuzwe kwa bei ya juu zaidi. Na kuna bwana mmoja alifanya utafiti, kwa sababu Forever sisi tunatumia mfumo wa biashara ya mtandao ambao unaondoa zile gharama nyingi sana ambazo zipo kwenye biashara nyingine za kawaida, yaani kampuni inakuwa inajiendesha kwa gharama ndogo sana. Sasa alifanya utafiti yule bwana akasema kama hizi bidhaa zingekuwa zinauzwa kwa mfumo wa kawaida, kwa maana ya kwamba Forever wangekuja hapa Tanzania, alafu labda watafute mfanyabiashara mmoja mkubwa afungue depot, alafu yule mfanyabiashara mkubwa asupply labda kwenye maduka ya jumla, maduka ya jumla apeleke maduka ya rejareja, alafu wananchi tukanunue kwenye maduka ya rejareja. Utafiti wake ulionyesha gharama ya bidhaa ingeweza kuongezeka kwa 50% mpaka 70% zaidi. Lakini kwa sababu kampuni inatumia mfumo wa kisasa ambao unapunguza sana gharama za uendeshaji, kwamba wao wanazalisha alafu wanamruhusu mtu yoyote yule akanunue moja kwa moja akauze moja kwa moja, basi pale gharama inakuwa ndogo.
Huko mtaani tunasema hakuna madalali katikati hapo.
Ehe, yani wale katikati middlemen wale watatusamee, tumeondoa. Yani kama unaenda kununua kiwanja unakutana na mwenye ardhi yule kabisa.
Mwenye ardhi kabisa.
Kwa hiyo lakini kingine pia unajua ukitathmini vizuri tunatengeneza kipato kwa ajili ya kuishi. Na kama tunatengeneza kipato ili tuweze kuishi, afya pia tusisahau. Mimi waga nakutana na mtu ananiambia labda bwana hii bidhaa shilingi 50,000 ni nyingi sana. Namwambia 50,000 kama unaigawa kwa mwezi ni sawa sawa na shilingi 1,000 na kitu kwa 2,000 na kitu kwa hata 2,000 haifiki kwa siku, si ndio? Unamuuliza hivi uko tayari kuwekeza shilingi 2,000 kwa siku kwa ajili ya afya yako? Na kiukweli usipowekeza leo kwa ajili ya afya, baadaye itabidi ugharamie matibabu ambayo yatakutoa pia bado hela. Sema utaitoa ile hela ukiwa upo kitandani, huwezi ukashughulika na shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni bora kama unahitaji kugharamia, ni bora uigharamie afya yako huku unaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo Gharama ya bidhaa, bei za bidhaa zimemechi vizuri sana, na nafikiri pengine ndio sababu kwa nini mpaka leo bado Forever Tanzania inaendelea kushamiri, kwa sababu inaenda.
Mpenzi mtazamaji, Profesa anasema kwamba bei ni nzuri, gharama zinaendana kabisa, na kwamba ndio maana jamaa wapo. Jamaa hapa Enos pamoja na Revo wanasema mambo sambamba, mambo hakuna nini, wanasema hamna mbambamba.
Safi kabisa. Safi kabisa. Mbambamba hamna kabisa kabisa.
Hamna mbambamba. Aha. Sawa sawa. Basi naona muda wetu unakimbia. Nianze na wewe bwana, kwamba ujumbe unapenda kuwaambia nini Watanzania kutokana na swala la virutubisho, umuhimu wa virutubisho kwenye miili ya binadamu au kwa sisi wa Tanzania, lakini pia na ako ka ajira ako.
Okay.
Maana ajira naye kilio.
Ndio.
Karibu.
Unakuta baba analia ajira, mtoto ajira, mke ajira, familia yote iko tabani.
Wote wajomba.
Ndio.
Yes, wajomba. Sasa unakuta ni tafrani. Kwa hiyo tunavyozungumzia kwa upande wa afya, Watanzania turudi nyuma kuangalia afya zetu, kwa sababu tunaona vitu vingi kwenye mtandao ya kijamii vikionyesha vina sumu, mfano hawa kuku wa kisasa nini. Kwa hiyo turudi nyuma tuangalie lishe zetu kwa uhakika. Lakini wakati hatujaangalia lishe, tuangalie kitu tunaita detoxification, yani kuondoa sumu ndani ya mwili, kwa sababu tayari tuna sumu za kutosha. Tukishakuwa tumeondoa sumu ndani ya miili, miili inakuwa kwenye mazingira ya kuwa healed yenyewe. Hata Mungu Roho Mtakatifu anaponya ujue.
Ndio.
Mwili ukishakuwa msafi. Sasa tunachokikosea, tunaenda kuwa tuko wachafu, tunatafuta solution ya dawa ambayo tunaongezea tena sumu nyingine. Sasa tukiweza kuiangalia lishe vizuri, tutakuwa salama, kwa sababu ndo nguvu kazi, ndo uzalishaji ulipo. Ukishakuwa umeumwa, hauwezi kuwa kwenye kuzalisha, unakuwa kwenye kuwaza upone badala ya kuwaza maendeleo. Kwa hiyo nawahasa sana na wasihi wa Tanzania kuhakikisha waweke jicho kwenye kampuni ya Forever Living, hata kwa kusearch wenyewe, watafute, wasome vizuri, waridhike nayo, then tuungane kwa pamoja kufanya nao kazi ili tuweze kusaidia jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Asante sana.
Naam, mtazamaji, kwamba search uonane na jamaa ili mfanye kazi vizuri.
Kabisa. Kabisa. Asante sana.
Neno lako la kumalizia hapa, ningependa hata kusimama kidogo.
Asante sana. Kisimame kidogo. Kabisa kabisa.
Hapo unapenda kuambia Watanzania.
Mimi kitu kimoja muhimu sana ambacho nitakushauri ndugu mtazamaji, Mtanzania mwenzangu, ni fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Alafu maamuzi yako ukishayafanya yatendee. Unaweza ukafanya maamuzi alafu usiyatendee yale maamuzi. Fanya maamuzi alafu yatendee. Kama ni afya, anza sasa hivi kuifanyia kazi afya yako. Kama ni kipato, anza kufanyia kazi sasa hivi kuongeza nini? Kipato chako. Usisubiri kesho, usisubiri mwakani. Na mimi kwa kweli leo nimefurahi sana kwamba tumekuja Tumaini Media, kwa sababu sitaki tu kukuleta ukatoliki wangu, lakini nashukuru ya kwamba Tumaini Media imeweza kutengeneza kitu kizuri kama hiki, na tumeona tutoe nafasi ya pekee kwa ndugu watazamaji. Tutakupatia niseme consultation ya bure kwenye blood group na kwenye upande wa biashara. Wasiliana na sisi utapata hizo taarifa kabisa.
Namba hizo hapo zilizoko hapo.
Haya, asante sana mpenzi mtazamaji
Asante sana.
Nashukuru sana.
wa televisheni Tumaini, na hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Kahawa Chai sehemu ya pili.
Asante sana.
Ulikuwa nami January Nchimbi, mgeni wangu Enos Salema pamoja na Revocatus Ibrahim.
Asante sana.
Kila laheri, bye bye. Usikose kuangalia vipindi vinavyofuata.
Asante sana.
Asante sana.